Punde watupatie ripoti.
Na shirika la wakulima wa kahawa kutoka eneo la Kandara wanalalamikia kuchelewa kwa fedha za kahawa pamoja na kuchelewa kwa shughuli za kusaga kahawa. Wakulima hao wakiongozwa na viongozi wao wanasema Naibu Rais Rigathi Gachagua alitangaza kutengwa kwa kima cha shilingi bilioni 4, lakini hadi sasa fedha hizo hazijasambazwa.
Kwa ukweli pesa hiyo haijafika, na wakulima wanatuuliza hiyo pesa iko wapi au tumechukua tumeweka wapi. Kwa hivyo inakuwa ni kama vita kati yetu na wakulima. Kwa hivyo sisi tungeuliza, wakati serikali inatuma mpango fulani, inatuma kwa policy letter au statement, inaletea society, inaweza kufile kwa record.
If the government does not do something soon, coffee in Kenya will be extinct. Yes, because there will be nobody to tend the coffee as we are doing. So if we motivate our children by motivating the parents first, our children will also desire and have that willingness to take over from the older generation. It is really worrying that there are no youth in the coffee sector.
We as coffee farmers would urge the government to deliver the farm inputs promptly and the correct and the one with the right ingredients of coffee. That is specifically the NPK or the like of it. Then the CAN, when it's supposed to be applied, it should come at the right time. So we request fertilizer to be brought at the right time and we be involved as a stakeholders.
We are calling upon the government to look into the debt waiver as far as the coffee is concerned, so that we can be able to start the farming of coffee afresh, so that we can be able to take back coffee to the original form.
Kwingineko, serikali imehimiza kuongeza mgao wa shule ili